Mimi ninaitwa Metui Ole Shaudo. Mimi ni Laiguana, ni mwenyekiti wa Malaiguana, ni viongozi wa mila kutoka Ngorongoro. Mimi kuhusiana na mkutano uliofanyika jana Arusha unaodaiwa ni wa Malaiguana ni wa Arusha kwa sababu hakuna Malaiguana ni wa Ngorongoro. Sikubaliani nacho walichokisema kwa sababu moja, wanajadili Ngorongoro wakati hata huyo aliyejiita kwamba ni mwenyekiti wa Malaiguana ni Tanzania hajawahi kufika Ngorongoro, lakini vile vile hajatupa mwaliko sisi tushiriki kwenye mkutano huo. Lakini hata hivyo wanakwenda kujadili Ngorongoro wenyewe bila sisi wenyeji wa Ngorongoro kushirikishwa. Lakini pia wanakwenda kusema kwamba lazima watu waondoke Ngorongoro. Na mimi kwa kweli nikisikia hiyo naona kama kwa kweli sikubaliana nao, kwa sababu waondoke watu waende wapi? Watu walishaondolewa Serengeti, wafugaji hao waliondolewa Serengeti na kuletwa nyanda za juu za Ngorongoro kuchanganyikana na waliokuwepo, lakini wakahamishwa tena kutoka ndani ya kreta ya Ngorongoro na ndani ya kreta ya Empakai kuletwa tu hapo huko nyanda za juu wasiishi humo. Leo kuondolewa tena, sasa hii ni mara ya tatu. Sasa kuondolewa kila siku hii inaonyesha kama vile sisi sio Watanzania na sio wenyeji wa eneo hili. Hiyo nasikitishwa na kitendo hicho, lakini hata hivyo, kabla ya jana, juzi ile nyingine, nilimsikia waziri wa maliasili na utalii anasema wale Wamasai wanaoishi ndani ya Ngorongoro sio wenyeji wa Ngorongoro. Anasema sisi ni watu wa Sudan. Sasa nikianza kusikia kuondolewa, kumbe hatuondolewi kwa sababu ni wafugaji wa Ngorongoro, tunaambiwa tunaondolewa kwa sababu sisi ni watu wa Sudan. Sasa nikisikia juzi tumeitwa watu wa Sudan, leo tunaondolewa na wanaokwenda kushiriki wanajiita ni Malaigwanani na wengine wanajiita Ngorongoro. Hii sio sahihi. Alikuwepo Laigwanani mmoja wa Ngorongoro ambaye nakiri alikuwa Ngorongoro mmoja, na hatujamtuma yeye, alishahama Ngorongoro muda mrefu. Kwa hiyo ana muda sasa hivi anaishi wilaya ya Siha kule. Sasa unakuta kwamba watu wanaokwenda kujiita ni watu walioko nje ya Ngorongoro ndio wanaokwenda kufanya mkutano kujadili kutujadili sisi. Kwa hiyo mimi naona kama kwa kweli hatujatendewa haki na hatukubaliani nao kabisa na hicho wanachokisema, na ni uongo, kwa sababu hakuna wananchi waliokubaliana na hiyo kuhamishwa. Mimi nakitafsiri kama vile sisi tunabaguliwa, na pengine kama kuna kitendo tulichokifanya kibaya, kwa sababu kwanza Mheshimiwa Rais amesema mwenyewe kabisa tukiwepo kwenye mkutano wake kwamba mshirikiane kwenye kikao chake tarehe 17 amemwagiza mkuu wa mkoa akakutana na Malaigwana ni wa Ngorongoro, ndicho alichokisema, mkakae pamoja mjadiliane kuhusu Ngorongoro, na kama mmeshindwa uniletee mimi nitakuja kutatua tatizo hilo. Sasa tunashangaa haijafanyika, hakuna mikutano inafanyika Ngorongoro ya Malaigwana ni na kukaa meza moja. Sasa mimi nikiangalia mazingira kama haya, kwa kweli naona kama vile ni kubaguliwa, ni chuki, ni kila kitu tunachofanyiwa. Sasa hii inatustua, na hasa tukiambiwa ni watu wa Sudan, inawezekana tunafanyiwa kitendo kwamba sisi sio Watanzania au ni wahamiaji haramu ndio wanafanyiwa vitendo vya namna hii.